Karibu kwenye Typhoon Film TZ. Hapa ndipo simulizi kali, drama za maisha na visa vya kweli huanzia. Kipaji kikiwa na mpango, hakikosi mlango. Subscribe sasa na uwe sehemu ya safari hii ya kipekee.
Hii ni historia ya mchawi uko Nigeria aliyefahamika kama Sungbo Eredo. Katika misitu mikubwa ya kusini magharibi mwa Nigeria, ambako milima hukumbatia anga na upepo unaoeneza hadithi za kale, aliwahi kuishi mwanamke wa ajabu sana. Jina lake lilikuwa Sungbo, lakini historia ya Kiafrika hujulikana naye kwa jina kamili la Sungbo Eredo, jina lililobeba heshima, hofu na fumbo la enzi zilizopita. Utoto wake uliojaa fumbo. Sungbo alizaliwa katika kipindi kisichoeleweka vizuri kihistoria. Wengine hudai karne ya 10, wengine wa karne ya 12, katika jamii ya Yoruba, karibu na eneo linaloitwa sasa Ijebu Ode. Alizaliwa kwenye familia yenye ushawishi mkubwa wa kiroho, lakini wengi waliamini kuwa alizaliwa na nguvu zisizo za kawaida. Hata akiwa mtoto mdogo, Sungbo hakuishi kama watoto wengine. Alizungumza na miti, akaota ndoto za mambo yajayo, na mara nyingi alionekana akitembea peke yake msituni, akiwa na wanyama waliomfuata bila kumdhuru. Kadri alivyokuwa, tabia zake ziliendelea kushangaza. Alikuwa mrembo, mwenye macho ya kina ambayo mpo alipomtazama kwa muda mrefu, alianza kuona picha za maisha yake ya baadaye. Wazee wa kijiji walimwona kama aliyebeba roho ya mizimu 1000. Alianza kuponya wagonjwa kwa kutamka maneno yasiyoeleweka. Alikataza baadhi ya mila na kila alichokisema kilitokea. Sungbo hakujulikana tu kwa uchawi wa tiba, bali pia kwa ulinzi wa kijiji chake. Wakati wa uvamizi kutoka makabila ya mbali, alisadikika kusababisha radi na mvua kubwa iliyozamisha maadui. Alijenga ukuta mkubwa unaoitwa leo Eredo, ukuta wa ajabu wenye urefu wa kilomita zaidi ya 160 na kina cha mita 20, ambao unaaminika kuwa aliujenga kwa kutumia nguvu za kichawi na mizimu ya mababu. Mpaka leo, eneo hilo linasemekana kuwa na nguvu za rohoni. Matukio ya kutisha na fumbo la maisha yake. Kuna hadithi ya watoto waliopotea wakiwa wamecheza karibu na eneo la Eredo, wakisemekana kumezwa na ardhi. Wengine walirudi wakiwa na midomo iliyoshonwa na nyuzi za hewa, jambo ambalo halielezeki kisayansi. Sungbo pia aliweza kujigawa na kuonekana sehemu mbili tofauti kwa wakati mmoja. Alipokasirika, milima ilitetemeka. Mara moja kijiji kizima kilihama baada ya kuonekana kivuli chake angani wakati wa mchana, kikifunikwa na wingu la giza lisilokuwa na mvua. Kifo na urithi uliojaa heshima na hofu. Sungbo alikufa kwa namna yasiyoeleweka. Wengine walidai alikufa, wengine walidai alipaa. Kijiji kilimzika kwa heshima kubwa, lakini hakuna aliyeruhusiwa kumkaribia kaburi chake baada ya usiku. Inasemekana watu waliotaka kuchimba au kuharibu eneo hilo walikumbwa na ukichaa au walitoweka. Hata sasa, eneo la Sungbo Eredo limekuwa sehemu ya hifadhi ya kihistoria nchini Nigeria na UNESCO limeitambua kuwa moja ya miujiza ya kale Afrika. Mafanikio na urithi wake. Sungbo alihamasisha wanawake kuwa viongozi wa jamii na kuonyesha kuwa mwanamke anaweza kulinda, kutibu na kuongoza kwa nguvu za asili. Urithi wake umechochea tafiti nyingi za kihistoria na anaheshimiwa na wanajamii wa Ijebu kama malkia wa zamani wa roho na ardhi. Sungbo Eredo alibaki kuwa mmoja wa wanawake wachache walioacha alama ya ajabu na ya kutisha katika historia ya Afrika. Hadithi zake huishi kwenye sauti za upepo wa misitu ya Yoruba na jina lake linanong'onezwa kwenye nagno na matambiko ya vizazi hadi vizazi. Kwa historia za kale, drama na matukio ya kisasa na mengine mengi, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu Typhoon Film TZ. Asante.